Yes, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakurusha haya matangazo. Ni muda ambao tunakutana kwa ajili ya kuweza kusikiza mitazamo mbalimbali ya wananchi, wanakuwa kuna mambo gani ambayo wanakwenda kuyazungumza. So hapa tunaungana wote kwa pamoja na moja kwa moja tuanze na maoni haya kutoka kwa mwananchi wetu wa kwanza kabisa, tusikize ana nini.
Oh, asante Papa Rajabu, tumefuata info kabisa, tunaona ni vizuri sana ambayo umeyasema ni vizuri sana kabisa. Unajua Papa Rajabu, ni kwamba Kongo haiko kusema mtu akiwa nje ya Kongo nja hawezi gombania Kongo. Maana yake mtu akiwa nje ya Kongo haikumbuke Kongo, ule mtu anaweza kuwa kichwa chake hakibebi, hakina ufahamu wala akili, kwa sababu ukiangalia maandiko matakatifu unaona hata wana wa Israeli walikuwa Misri, katika nchi ya Misri, lakini walilia waende Kanani. Na sio hawa hao tu, wakina Meshaki, Shadraki na Abednego walikatala kuabudu miungu ya sanamu mahali ambako walikuwa katika nchi ya uhamisho. Wakasema lazima tuabudu Mungu wetu tunayeabudu Israeli. Wakongomani, tatizo tunalo ni kwamba sisi tunapenda vitu vya nje kuliko vitu vya ndani, ndio shida tunayo. Lakini nchi ya mtu ni nchi ya mtu. Mahali ambako mtu alizaliwa ni pahali ambako na mawazo yake napashwe kuwe tu, ataende mbali na karibu, lazima aone kule. Njo vile mambo ilivyo. Dada huyu amefanya kazi kubwa kwa hili kwa kutetea nchi yetu ya Kongo. Uwezo alio nao aliutumia kusudi atetee nchi, na hata hivi angali anaitetea. Wa diaspora ambao wako nchi za Ulaya, Ufaransa, Angleterre, Sweden, huko Australia, wote wa inafaa waangalie njia ya huyu mama kwa kweli, kusudi nchi ya Kongo itoke katika utumwa. Njoo hivyo ndugu yangu, naomba hivyo, na sio Ulaya tu, hata sisi ambao tumekuwa nje ya nchi lazima tuipende nchi yetu. Hatuwezi kupenda wageni njoo watawale nchi na wenyeji wa nchi wapo, haiwezekani. Hata tuende wapi, tufanye mizunguko ya aina gani, nchi yetu ya Kongo ni nchi yetu na tunaipenda zaidi. Asante kabisa, asante. Nilisikia wazalendo, rais wa nchi kwa na wapongeza na wapatia courage juu ya kazi walioifanya. Ni kweli wametumika sana, lakini bado hawajatumika, sababu wakati mtu yuko analima shamba lake kama hajafikia mwisho wa kupanda na kuvuna, hawezi sema ya kwamba nimelima. Njo vile mzalendo yeye afungue macho sana sana. Hawa ndugu wana mipango mirefu sana. Kongo hamjue mipango ya wale watu, munaisikia njo, lakini sisi ambao tunakaa mwa hii nchi ya Uganda huku Papa Rajabu, kuna mambo, kuna mambo. Wanaume hawalale usingizi, wanajiuliza imekuwaje Uvira haijaanguka mikono yao, na wengine mpaka sai sijue kama ulishapata mesaji yangu ya kuuliza eske ni kweli Uvira imeanguka hivi. Wengine wako wanaankuraje wenzao juu walikuwa desi kusikia kama waofisie yao wamekamatika huko Walikale. Sasa mpaka hivi ile liwaleta amo baridi moya ya kufa mtu. Sasa njoo ba journaliste yabo benye bana basemeaka bako banawatia moyo kumitandao, waseme na Uvira tu tulishaingia, tuko ndani ya Uvira.
Ndio mimi naambia mwenzangu niko naye hapa, rafiki yangu, ninamwambia bwana, acha niulize rafiki yangu Rajabu kama ni kweli wanaweza ukanyanga Uvira. Ndio hatuwezi kataa sababu nao ni wana nguvu zao tu, lakini sijaamini ya kwamba Uvira inaweza kuwa pamoja imekamatika nao.
Ukiwa unazungumzia katika kutoa taarifa zako, kutoa mitazamo yako, hakikisha kwamba unatoa taarifa ambazo ni za kujenga kama jinsi tunavyozungumza mara zote, kwa sababu tunapokuwa tunachangia mitazamo inabidi iwe mitazamo ambayo iko nguvu, ili wengine wakisikiliza basi waweze kupata picture ya kitu fulani. Lakini kuna wale ambao wanatoa malalamiko, wanalaumu, wengine pia wanaencourage, wengine pia wanaponda. Yote ni malalamiko, lakini tuwe tunaevite sana kauli za uchochezi pamoja na za ubaguzi.
Jambo jambo mzee Rajabu, habari ya masiku, habari ya muda hii. Okay, mimi ni General Tuma nikiwa ndani ya muji ya yulu ya miti. Sasa yametaka kuambia hivi, kulingana na mahabari zenye kunasema, sie tuko tayari juu hakuna siku mie minezitika mutusi mie aniongozi wala aishi na mie wala niishi fasi moya naye wala vya mixage maki tutamalizana tu juu mutu aliua babangu mamangu ndugu zangu kwa sababu kusia mimi niko mzalendo sawa. Juu sie ndio tulikuwa nafungia pale Bweremana kule Manyamubingwa kule mabilima ya Manumbi kwafunga ile pale mamilima manini manani zote maisha ya trésor ya watu wetu wana wa gouvernement bon wakati tufikia pale, lakini force ingali ile ile. Nadhani ni kutumiaka audio nani mafoto ya masasi yenyewe walinipigaka ya mulibele ikitokea mshingo, nadhani nishakutumanishia hayo, nilitumaka mkiviona me omwe hivi nasikia mtu kidogo mwanzo saidi me sie tuko tayari na kwa saa hizi bakasema feve kale ka Kagame nani kakabila kale sijue haiko kakitu hata wala ule nanga yeye nanga ni kumkamata na ule Kabila ni kuwafungia kugari, mtu anabakokota wanaishia kugari sasa hizi bougie ya kukilio na ishaka ndio tu watu favor ya kusema tufungule moto maana president ajikaze sana atusaidie na msiplie ndio ngize anatusamini ngize anatusupport ndio vile atusaidie sana. Tunaomba aende aone na President Trump atupatie tu favor ya 4 jours tufungule moto tubaki da 4 jours, tukishindwa kuwapiga Goma Bukavu bwana tunabachia vile juu ndio tu watu order tu juu tunakuta mabaza arrière tunakuwa nazo mania tu, lakini atuwe tu da 4 jours mkamate Goma Bukavu. Kale kakabila kale kananga ni kuwakokota kunani kuwakokota kugari baka bate sabu utasikiaka kichwa yake mtu atakamataka hivi sangizi balomba kichwa kia nani kia Yohana hivyo. Tuka mnafisikia sana kufurahia sana bo. Sasa hivi kwani ngafuata ma émission zako msasa hivi ngazifuata dans les médias même. Bon, en tout cas parce que jour ni za visuel mezifata. Bon, nasikia mna ngizi mapendaka minimiser kale kabumbafu kakabila kale ka Corneille Nangaa kale sha. Ah, ndio maana tu atuka tumsaidie sana jua huko naongea TikTok na wenye wako na tout proche na notre président Felix Tshisekedi nachunga tu atusaidie basi atupatie basi nisije unasikia kama match unasikia tudogo tunampatia 5 minutes ya prolongation. Sasa batu 2 minutes jua bashafanya banapata tuatakia batu nafasi mimi tu batu tu 4 jours Goma Bukavu tukane mu mikono kama tuikamate atukamie kumie peke na atukamie peke banifungi na banikondani. Bon, nilikuwa nashukuru sana na niko sio hivi jumbe utazifikisha pembeni ya president mmesho wa president upe akoti ya president asitike ile bana vya kusema sina hivi na sichune ule kusema oh walisema Kagame seki bwana inji wala Kabila seki Wala ule Nanga ile ndebo yake mopenzi ni nani? Si batupatie minute, batupatie hata batupatie hata journée mwa yako, batupatie kesho vendredi, kesho jeudi na vendredi tukamate Bukavu. Kama tukamate atuka mimi kwa mimi tukaba nifunga wanikondani.
Unajua, tunapozungumzia swala la uchochezi na ubaguzi, tunakuwa tuko na maana kubwa. Kutaja kabila ya mtu haimaanishi kwamba unambagua, haimaanishi kwamba unaingiza uchochezi. Hapana. Ubaguzi na uchochezi ni fact nyingine ambayo iko tofauti kabisa. Unaona? Na tutapata wakati wa kuzungumzia ubaguzi na uchochezi, ni misemo ya aina gani ambayo inaleta ubaguzi na uchochezi. Tusikize ndugu yetu mwingine.
Wakongomani wenzetu oye! Waza waza oye! Ah, furaha kubwa sana kusikia hizo komanda mbili kwanza zimeshikwa. Ah, ngotanyi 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 ngumino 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 ndera hamwe watoka Misri sasa mutakipata cha moto. Mutaona sasa kama mkongomani akili ziko. Ile akili mulikuwa munasema tutawatawara, sasa munaenda ona kama akili sasa zimeamuka na mutakimbia hamuoni mbele na nyuma. Waza waza, fanyeni kazi. Hizo mbili kwanza zilishikwa, msiziachilie wala kuzifunga. Fanyeni kazi vile vile wanafanyiziaka wengine. Kongole oye! Mjue kama nchi yetu inaenda kupata amani sasa. Msidanganyiwe ile kusikia oh, balisinyea koro ya minere, musifate hiyo. Sisi shida yetu ni amani. Ngotanyi zitutokee ziende kwabo Rwanda. Anayeitwa Rwande atoke. Nchi ikiwa mzuri, pafanyike msako wa mzuri sana kuchambua, kutoa magugu na ngano. Asante.
Kipindi hiki ni mitazamo mbalimbali. Mitazamo ambayo tunasikiliza haiendani na kile ambacho tuko tunazungumza, sawa? Mimi niko nazungumza kwa kulingana na mimi jinsi ninavyoelewa baadhi ya vitu na jinsi ninavyopangilia baadhi ya vitu, lakini pia mitazamo inakuwa ni ya watu ambao wameituma kutokana na taarifa ambazo wamezisikia kuanzia asubuhi saa 10 na saa 6 na saa 9, na hata pia wale ambao walisikiza mengine jana lakini wakachelewa kutoa mitazamo yao wanaituma ikiwa iko na mantiki yote ile tunacheza. Lakini katika maelezo sasa hivi mimi nakuwa niko natoa maelezo yale ambayo mimi naamini, kama hivi kisi niko nazungumza kuhusiana na swala la uchochezi pamoja na ubaguzi. Ubaguzi unakuja pale ambako kabila moja linaitenga na kuizungumzia vibaya na kutaka kuliondoa kabisa kabila jingine katika mfumo wote ule pale, kibiashara, elimu, nini, pale tayari tunabaguana. Ushaelewa kwamba huyu hawezi kushare na huyu, huyu hawezi kushare na huyu, hawezi kufanya na huyu, pale tunabaguana. Na uchochezi pia ni kabila lile lile ama kabila jingine kutaka kuchonganisha ili kabila na hili kabila, hawa na hawa, hawa na hawa. Ushaelewa? Mambo kama hayo ni mambo ya uchochezi na ubaguzi. Lakini kitendo cha watu kujitetea kama sisi Wakongomani kwamba tunatetea maslahi yetu, jinsi wavamizi wamekuja wanatuvamia, sasa sisi tunatetea, tunawadenonse na tunawapiga, ile sio ubaguzi wala sio uchochezi. Wala tukizungumza kwamba watu fulani wanakuja wanatuvamia hivi na hivi, no, pale hatujakuwa katika uchochezi wala ubaguzi, ila tupo katika ulinzi ambao hata pia serikali na jamii ya kimataifa pia inaamini katika hilo. Tusikize ndugu yetu wa mwisho huyu ana mtazamo gani?
Yes, habari yako bwana, ndugu yangu Rajabu, habari ya siku mingi. Mimi nipo tu na kupata mzuri sana, umetuletea habari moto moto ndugu yangu, kuraje kuraje, asante sana. Nimefurahishwa sana na yale yote umetutolea, ile habari mzuri ya kuhusu Kabila, kuhusu vile karibu anacho na maisha. Ombi langu ndio hiyo, Mungu wa Biblia ambaye aliumba mbingu na nchi, Mungu ambaye aliambia Mose, sio mimi, ni Biblia imesema Mungu aliambia Mose, hawa watu wafanye makosa, wacha tukuuia watu, nimalize hawa watu nikupe wengine wazuri. Ndio kama sisi Wakongomani, kuna wale ambaye si watu ya kuishi dunia hii, especially wewe mwenyewe, hakuna Kongomani ajui ajabu. Lazima ukiwa wewe ni Mkongomani, kama wewe ni Mwamerika, kama sijui kama wapi bana, nyumbani ni nyumbani, tusidanganyane. Hata Mungu mwenyewe amekupatia hiyo sehemu ya pale Uvira ni kwenu, ndo kwenu. Huwezi kubali kite zote ndani ya republiki yako. Hakuna cha kusimama na mtu. Simama na ule mtu ambaye anasimama na nchi, anasimama na population, anapenda nchi yao. Tutasimama namna gani na watu hawapendi nchi yetu? Ndio maana nimesema wazi, nimekwambia kupitia maandiko matakatifu, Mungu Baba mwenyewe aliumba mbingu na nchi, alimwambia Mose, hawa ni Israeli hawa wamefanya makosa, kila kitu tumewapa. Wakikuuliza hii unawapatia, wakiuliza hii nakwambia wapatie kila kitu, chakula yote, maji, nini, bado wana wako kinyume na Mungu, wanafata miungu ya mbali, miungu ya sanamu. Ni kama sisi Wakongomani. Mimi sikudanganyi, siko na yule ambaye apendi nchi yetu. Hata kama tuko watu wako wa diaspora kule Amerika, tuko hapa Nairobi, wengine Uganda. Bana, Kongomani ni Kongomani, Muganda ni Muganda. Hatuwezi kubali zote zinafanyika kwetu hivyo.
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutana saa 12 kwenye habari zetu za moto. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Big up sana kwa simu ya Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Biondo Kilamba Mawe, Dieudonné Butoto, Ejidi Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba Mashaka, Ayamba Asani Ramadhan, pia mzee wa state ya Maine, bila kumsahau pia King Sele, the only one king from USA, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, Ankis Kandeke, Dafeza Dalaitesha, wote ndugu jamaa na marafiki kwa wote ambao mko mnapatikana ndani ya world hii ambayo tunaishi wote.